Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na Pasi Milioni, shabiki wa Simba, kuzungumza baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City wakifuzu kwenda hatua ya nusu fainali kama walivyofanya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Pasi Milioni, hongereni sana kwa ushindi na una lipi la kuzungumza?
Hawa leo toka namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, nikiwa kama balozi wa Grant. Niko vizuri, niko fire, niko moto, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Target ilikuwa ni kupata kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mwenyezi Mungu ametujalia, tumekwenda tena hatua nyingine. Mbeya City sio timu ya kubeza. Na juzi kati tuliona walicheza na ndugu zetu wa Azam, nafikiri uliona Azam jinsi walivyofanyiwa. Kwa hiyo mechi haikuwa nyepesi, na ukiangalia walianza kupata hao matokeo. Nashukuru sana technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu walijua jinsi ya kujua jinsi ya kucheza kikubwa, kimetusaidia wana Simba, tumeenjoy, tumefurahi. Kama unavyoona ndiko na ndugu yangu Alain Pazi, tulichokipata kwa kweli tumefarijika, tumefurahi. Yaani ukishatoka kwenye furaha kama ile ya kuingia kwenye nusu finali, nilitarajia labda wachezaji wangu kama wangebweteka, kumbe tofauti. Na ukiangalia walipiga mpira mkubwa sana ile siku ile na wale Waarabu Al Masry. Kwa nikijua kabisa leo watacheza labda kama kwa dharau Mbeya City, lakini nashukuru sana technical bench kwa ujumla, walipanga kikosi chetu kilichostahili, tumepata matokeo sahihi, nimefarijika, nimefurahi. Tunasubiria tunacheza na nani mbele ya safari, basi tukakaa.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Stellenbosch, mechi ambayo wana Simba pengine mnaenda kwenda kufanya maajabu kufika fainali. Kikosi chako cha Simba unakionaje kuelekea mchezo huo ambao utapigwa tarehe 20?
Mechi haitakuwa nyepesi. Mechi haitakuwa nyepesi, lakini target yetu wana Simba pamoja kwamba ndio tulikuwa tunasema tulikuwa tunatengeneza timu. Tunatengeneza timu. Kipindi tuna timu tu hatukufika, tulikuwa tunaishia robo. Safari tunatengeneza timu tukiwa na kocha mpya Fadlu David Guardiola Mwembamba na technical bench kwa ujumla, Selemani Matola Veron. Ukiangalia tuna manager kina Patrick Lwemam na jopo zima kwa ujumla, viongozi wetu akina Mangungu, Murtaza Mangungu kama unavyomuona, Twaigeni na wengine wengine wote na wana Simba wote, mshikamano uliopatikana mpaka Simba naiona sasa sio tena kwenye kutengeneza timu. Mimi naona kama tayari timu tunayo, na kama hivi hadi mbalimbali mwekezaji wetu anaweka hela huku anaweka hela pale, mradi mechi hii wachezaji wakishinda kuna hela hii, kuna hela hii, bila kumsahau mzee wa ubaya ubwela, mzee Azim Dewji naye mambo yake ndio vile kwenye kimataifa, ukitoa assist na ukifunga goli kuna zenu milioni 5, maisha yanakuwa yanaendelea tu kakangu.
Na watu wanakosoa baadhi ya hiki ambacho umekizungumza, kuwaita wachezaji wachache na kuwapatia fedha na wengine wanaachwa. Hili jambo watu wengine wanasema sio jambo zuri. Kwako unazungumziaje?
Maongezi yalikuwa yameongeleka kwamba atakayetoa assist, yani atakayefunga na atakayetoa assist ndio apate milioni 5. Kwa hiyo sio kwamba labda hii na hii, wengine wote walipata wale, kuna milioni kama 30 walipata watu. Kwa hiyo
Watu wanasema labda matajiri wakisema hivyo maana yake watu watashindana kutoa assist na kufunga, mwisho wa siku Simba inaweza sifunge magoli.
hamna target. Ukishatoa assist ndio pasi ya mwisho kufunga goli, unatoa assist unafunga. Kuna mechi tunaotaka kucheza tarehe 20, ndugu yetu wa Kigamboni, Mao Kigamboni, naye kasema vile naye atatia milioni 5 kwa mtu atakayetoa assist na wafungaji. Kwa hiyo watu wanazidi kupanda, kila mtu anatoa dau, watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ndio ilivyo changamoto, wachezaji wachezee fedha. Kwa hiyo mtu ukiona anaongea hivi anajua mwenyewe. Tuko kwenye ubaya ubwela bro.
Mpinzani wako unamfahamu?
Mpinzani wangu yule South Africa. Mechi nakwambia haitakuwa nyepesi, lakini target ya Simba tufike finali. Ndio target ya wana Simba, tufike finali. Na Mungu kama atakuwa ratiba imekaa vizuri, nenda zangu kwa Madiba.
Na Afrika Kusini?
Ndio maana yake mambo akiwa mazuri na kwenda. Nimekwenda Masri Sembusi hapa bondeni rafiki yangu. Nimeulizia kwa ndege milioni 1 na laki kama 4. Sembuse kula Masri ilikuwa milioni 2.5. Hapo visa dola 70 fikiria. Sasa ndo nishindwe hapa ndugu yangu.
Au tajiri alikulipia?
Balozi wa Grant anashindwa.
Tajiri alikulipia?
Balozi wa Grant anashindwa shindwa vipi kaka? Niko vizuri, niko fine, niko moto. Wadau mbalimbali wapo bro.
Watakupatia nawe.
Kama kawaida. Si unamuona mwanangu kipenzi ale Pazi huyo?
Bwana.
Sasa nikitaka milioni 2 si vitu vidogo tu kwake.
Anakupatia.
Kama kawaida hana baya huyo.
Ana baya.
Hana baya. Na hivi Simba ndo tayari Mungu ametujalia ndo tunazidi kupanda ndege, wenzetu ndo wanapanda matembele. Wafanya masiala nini bro? Tunalaa.
Lakini wachambuzi wanasema kwamba nyinyi Simba hamwezi kuvuka kwenda hatua ya fainali.
Kwani kuna mchambuzi ambaye anayependa Simba? Hao wote si ndo wale wachambuzi Kajela Mumo. Hiyo timu yao waliosema itafika mbali, wacha ishabiki yetu timu yao.
Ni baadhi yao lakini.
Ndio maana yake mimi mchambuzi na mheshimu ni mmoja na anajulikana Bini Kazumari, wengine wote wale wababaifu tu.
Majikupa majikujwa leo hivi kesho hivi, haeleweki. Wako kama madishi vile yanavyoyumba kwenye upepo, haeleweki. Lakini Bidi Kazumari aliongea live bila chenga kwamba Simba anakwenda nusu finali. Tumekwenda. Mimi nawashukuru sana viongozi wangu, nawashukuru sana sana. Tumejipanga. Hii ubaya ubwela sio kwamba kimdomo mdomo tu, mpaka kivitendo, si masiala. Ukitaka kujua kuiona nusu nusu kwamba sio mchezo mchezo. We rudi nyumbani mwambie shemeji akupikie nusu ule mwenyewe ndio utaona mziki wa nusu ukoje.
Kwa hiyo mnamalizana na hawa wa South Africa pale Benjamin Mkapa.
Target tu mechi tuimalizie hapa hapa. Hapa hapa ndo tumalize mechi kule.
Goli ngapi?
Mungu akijalia target yetu tupate goli zaidi ya 4.
Goli 4.
Zaidi ya 4. Tukishapata hizo goli kule South Africa sisi tunakwenda zetu shopping. Tunakwenda zetu shopping kwa Madiba basi. Shughuli tunataka tuimalize hapa.
Wanasema amemtoa Zamalek.
Zamalek ni timu na Zamalek nao si unajua ndio mpira ulivyo. Sisi sio kwamba wao wamemtoa Zamalek katika kafu wako nafasi ya ngapi? Sisi tumemtoa Al Masry, kafu tuko nafasi ya 4. Timu yako wewe iko nafasi ya ngapi? Hata kwenye 10 bora haipo.
Lakini nani wanasema kuibola hapo?
Unaijua, si ndio maana umecheka.
Hawa kina nani wanasema?
Si ndio maana umecheka. Huu mwaka wetu bro, yale yale yamerudi. Feni liko upande wetu. Wana Simba hata kama tukipanda mkaa unaota. Hatuna shaka.
Hata mkipanda wewe.
Mkaa unaota. Hatuna baya. Moyo mweupe kama tishu.
Bwana Mpanzu unamwonaje?
Drill machine, malizia drill machine.
Dream machine.
Ile drill machine ile. Weka mbali na familia yako. Ile mtu ya watu, mtu ya Kongo ana vitu vyote, Elie Mpanzu. Ana ball balance, ana ball technique, ana ball brain, ana ball speed, ana vitu vyote vile vya katika football. Yuko vizuri sana sana. Nampongeza mwekezaji wetu, usajili aliofanya uko vizuri, ndio hii kilichotupa sisi mafanikio. Elie Mpanzu usajili sio usajili hewa. Ni usajili uliotukuka. Wanasema tuna enjoy nusu finali si masiara. Kaja tu dirisha dogo tumeingia nusu finali. Tunafanya masiara nini bro?
Maana yake kombe inakuja.
Ndio maana yake target yetu ni kwenye kombe. Hawa wana Simba tunataka kombe bwana.
Wanasema nyinyi hata kama mkifika finali kombe mbele.
Hawashasema wao wako wapi wale walikuwa wanasema? Wao wanaosema kwamba tufiki huko waulize wao wako wapi? Wakati sisi tunapanda aeroplane, wao wanaendelea kupanda matembele na wengine wanaendelea kukatakata vitunguu na mambo mengine. Tunaendeleza kuhakikisha nchi yetu bwana. Hatuna mambo mengi. Mama yetu Samia Hassan Suluhu ana baya. Mdogo mdogo mara unaweza kusikia tumechukua aeroplane mpaka kwa Madiba.
Ana baya.
Tunajiamini.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na wachezaji wa Simba kuelekea mchezo wenu huu wa tarehe 20.
Jinsi walivyojituma na Al Masry waongeze spidi mara tatu yake. Wasibweteke. Mara nyingi mbwa mkali kwao, mcheza kwao tunza. Tutakuja kwa support kwa wingi, lakini wao wasifanye masiara. Wakipata nafasi basi wasitendee haki. Ndio hicho tukakaangu.
Labda una cha kuongezea kwa Joshua Mutale leo amefunga.
Aendelee kupambana, aendelee kupambana. Simba nguvu moja.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.